Watoto wote wakae upande huu, maana leo hakuna Sunday school. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Kabla ya kuanza, nitaomba watu wazima wale wako upande huu waje upande huu, maana leo hakuna Sunday school, ndio watoto wote waingie upande huu. Tunamkaribisha Reverend Father Francis ambaye anatuongoza katika misa ya leo. Amejiunga nasi katika misa zote nne na ni wale waanzilishi wa parokia yetu na jimbo letu Mill Hill Fathers. Naomba tumkaribishe kwa makofi moja. Karibu Father, utuongoze misa ya tatu. Karibu sana.
Asante sana kwa makaribisho yenu kama wanaparokia. Tunajiunga pamoja kusherehekea Jumapili ya 12 mwaka B. Kristo na wanafunzi wake wakiwa wanavuka mto, tunaona wanakumbwa na mawimbi, na Kristo anatumia nafasi hiyo kukumbusha wanafunzi wake ako pamoja nao, wasiwe na wasiwasi au na hofu. Katika nia ya misa ya leo tunajiunga na familia ya Joy Okacha kutoka Jumuiya Mtakatifu Andrea. Wanasema tuombe kwa niaba ya mama yetu Janet Mutegi ambaye ni mgonjwa. Mungu amjalie afya ya roho na ya mwili. Pia tumempoteza Father Tom King ambaye alifanya kazi kwa hili jimbo letu la Ngong tangu upande wa Lolgorian huko kwa miaka kadhaa. Mwenyezi Mungu amemuita siku ya jana huko kwao Ireland, na alipumzika kwa amani jana, ili Mungu ampokee na kupumzisha roho yake mahali pema peponi. Karibuni kwa ibada ya misa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Natambua kuwa sisi ni wakosaji, ni watenda dhambi, na hivyo tunaomba msamaha wa Mwenyezi Mungu ili tustahilishwe kushiriki mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Bwana, tujalie tuliche daima jina lako takatifu na kulipenda, kwa maana huwanyimi kamwe uongozi wako wale uliowaimarisha katika upendo wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Ayubu. Hapo Bwana alimjibu Ayubu toka dhoruba, akasema, nani aliyefunga bahari nyuma ya milango miwili hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni kwa mama? Nilipotia uwingu juu yake kama vazi lake na ukungu wa giza kama kitambaa cha kumfungia. Nilipokata mipaka yake na kuiweka milango na komeo, nikasema, utafika mpaka hapa, wala hutapita. Ndipo patakapokoma majivuno ya mawimbi yako. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa maana wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa maana wake ni wa milele. Wengine walishuka baharini katika merikebu, wakifanya kazi yao penye maji mengi. Hao waliona matendo ya Bwana na maajabu ya Mungu vilindini mwa bahari. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Bwana aliamuru, akavumisha upepo wa dhoruba, nao ukarusha juu mawimbi ya bahari. Wakapanda juu angani, wakashuka chini vilindini, nao roho yao ikazimia mashakani. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Wakamlilia Bwana katika mahangaiko yao, akawatoa katika dhiki yao. Akaituliza dhoruba, kukawa shwari, kukawa shwari. Mawimbi ya bahari yakanyamaza. Shukuruni Bwana kwa wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana na wema wake.
Tazama, mapya yamefika. Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, upendo wa Kristu unatusonga tuking'amua. Mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi wote wamekufa. Naam, alikufa kwa ajili ya wote, kusudi wenye kuishi wasiishi kwa ajili yao wenyewe, bali waishi kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka. Kwa hivyo, kutoka sasa hatuwajui watu kadri ya ubinadamu wao tu. Zamani tulimwona hata Kristu katika utu wake tu, lakini sasa maoni yetu ni mbalimbali. Basi mtu akiwa katika Kristu ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, mapya yamefika. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Nabii mkubwa ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Siku ile ilipokuwa jioni, Yesu aliwaambia wafuasi wake, tuvuke twende ng'ambo ya ziwa. Wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu chomboni alimokuwa. Vyombo vingine vilimfuata. Ikatokea dhoruba kubwa na mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye Yesu alilala usingizini shetrini juu ya mto. Wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, uhangaiki tukiangamia. Akaamka akaukemea upepo, akaiamuru bahari, nyamaza, tulia. Upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Akawauliza, mbona mnaogopa hivi? Je, hamna imani? Wakadua kwa hofu, wakasemezana, nani huyu basi hata upepo na bahari Umtii. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ikiwa ungekuwa unapita juu ya maji na umesimama kwa mashua mbili, we say two boats, na moja iko na holes within, kuna mashimo, na hivyo maji inaingia hata kama ni kidogo kidogo, na ingine hakuna maji inaingia. Una matumaini kuwa utafika upande ule mwingine? Ni swali naweza jiuliza siku ya leo. Napita juu ya maji, hatujasema kuwa tuko na mawimbi, lakini nimeamua kufanya acrobatic kidogo. So nimesimama kwa mashua mbili, mguu mmoja iko kwa hii yenye iko upande huu iko sawa, na hii mguu ingine iko kwa yenye iko upande huu ambayo iko na kasoro kidogo, iko na mashimo, hivyo maji inaingia ninapoendelea na safari yangu. Niko na matumaini kuwa nitafika ng'ambo ile ingine yenye ninaenda. Na jibu ni kuwa sitafika. Na kwa nini sitafika? Kwa sababu upande huu mmoja ambao mashua haiko sawa, maji itakuwa inaingia polepole, na nitakapofika mahali fulani, labda katikati ya safari yangu, maji itakuwa imejaa ama at least imekuwa mingi. Hivyo it is going to cause instability. Sitaendelea kusimama vile nilivyokuwa nimesimama. Hii yenye iko na maji lazima itaanza kuzama, and consequently mguu yangu yenye ilikuwa upande huu itaendelea kuzama nayo. So nitajipata nimeenda upande mmoja na hatimaye nianguke kwa maji. It has not been caused by the storm, it has been caused by water. Haya mashua mawili kwa siku ya leo tunatafakari kuhusu hofu ambayo kila wakati inatupata, na hii mashua ingine ni imani ambayo tunaalikwa kuwa nayo. Kama Wakristo, the request ama the plea ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kuwa anatupatia ni kuwa tafadhali ondoa mguu upande huu mwingine wa mashua iliyo mbaya ama iliyo mbovu, kuwa na miguu yako kwa mashua iliyo sawa yote miwili, na utaenda salama kula ambapo unaenda. At any given time, hofu huwa inaleta shida kwa imani yetu na inatufanya safari yetu kila wakati kuyumbayumba, na hivyo kuleta ile wasiwasi ya sisi kufika mwisho wa safari yetu. Ayubu alijipata labda kwa situation kama hiyo, situation ambayo amejipata mahali ambapo alikuwa na imani mzuri kwa Mungu, kila kitu iko sawa. Shetani ameingilia kwa vile at least neno la Mungu linatuambia shetani akaingilia all the way from chapter 1 of Job. Shetani akaingilia, akaattack familia ya Ayubu, akaattack nini, mali ya Ayubu, kila kitu. Na hivyo Ayubu anajipata akiwa na upande ule mwingine wa kutafakari, is the God that I was believing in really there? Mungu ambaye nilikuwa namwamini kweli bado yuko, kama aliniambia mimi niko, mimi ni Mungu wako, na hata akaambia shetani niko na mtu mmoja, hata kama sio ulimwengu mzima, jina yake ni Ayubu. Huyo hakuna kitu inaweza mtingiza. Enda hata umuone wewe mwenyewe, enda hata umjaribu, enda hata uongee naye. At least tunasoma tu vile neno linasema. Na kweli akaenda, hiyo ikafanyika. Alafu Ayubu akapoteza kila kitu. Now left in the dilemma of, do I continue believing in that same God mwenye nilijua wa kwanza, ama is there another God ambaye in this case wacha tumie tu shetani ambaye ako na nguvu kuliko yule Mungu niliyekuwa namwamini. Mfano wa Ayubu ni mzuri kwa sababu baada ya kusikiliza watu wote ambao watakuwa wameongea na yeye, tunaambiwa marafiki zake na mke wake, Hapo katikati ya kitabu cha Ayubu chapter 19 tutapata maneno ambaye Ayubu ataongea na kusema, haijalishi nini inafanyika, mimi najua mtetezi wangu au Mungu wangu anaishi. In the middle of the book of Job chapter 19. Baadaye huko mwisho ambapo yatafuata chapter yenye itafuata ile ambayo tumesoma leo ya 38, Ayubu atakuja tena kusema, sasa nimejua kuna Mungu, sio vile alivyokuwa anamjua hata mara ya kwanza, lakini kwa njia ingine mpya. Sasa najua kuna Mungu na natubu yote ambayo niliwahi waza na kufikiria na kusema kuhusu wewe ama kuhusu huyo Mungu. Sababu we are told God spoke to Ayub from the storm. Storm ikiwakilisha nini? Hii storm, hata kama tunaambiwa kwa kitabu ya Ayubu, it formed a normal storm juu ya wingu, alafu Mungu akaongea, lakini sasa a storm ya maisha ya Ayubu vile imekuwa. Amepitia mengi. None of us can want to be in that situation whereby hauna chochote. Kama ulikuwa na watoto watatu wote wamekufa, is there anything painful than mzazi kuzika mtoto? I'm not sure. Lakini umezika wote. Kama ulikuwa na chochote, nyumba sio Ruta amebomoa, lakini mawimbi imekuja imebomoa yote, haiko. Na ulikuwa umeweka kila kitu hapo, sasa huna savings ya kusema nitajenga ingine. Kama nini imefanyika, kama ni kazi ulikuwa unafanya ndio hiyo imeisha, na retrenchment inaendelea kila wakati kwa nchi yetu, hasa wakati huu na nini. So from 100% to 0%, hiyo ndio maisha yake imekuja hivyo chini. Utajipata ukiwa kama Ayubu ukisema, hata hivi nilivyo najua Mungu na mtetezi wangu bado anaishi. It's a dilemma tunasemanga yenye tunajipata ndani kama Wakristo. It's a big dilemma kwa sababu maisha yetu tunasemanga ni kama giza. I was giving an example kwa misengine nikisema there is a writer ambaye anaitwa Wiesel, Elie Wiesel or something like that. He's a Jewish man. Na aliandika kitabu ambacho aliita Two Nights. Nilisoma hiyo story nikasahau kidogo vile inavyoenda, sababu ilikuwa kitambo kidogo na sijairudi huko. Lakini ni kitabu ambacho aliandika kuhusu experience yake in the concentration camp. Ile tunajua Wayahudi waliuawa, tunaambiwa na Wajamani na watu gani wenye walitaka kuwamaliza. Sasa ye kama mmoja wa manusura, yule aliyetoka huko, hata kama maisha yake ilikuwa imedhoofika, ugonjwa na nini, lakini aliangalia kama ndege iliyoponyoka mtego, na akasema aliita kitabu yake The Night kwa sababu alisema maisha yake huko yote ilikuwa tu giza, kila ambacho hujui nini inafanyika, haujui kama kesho ni wewe unauawa, haujui kama nini itafanyika, and it was just a terrible life, hata hajui vile maisha yake iliponyoka. Lakini kwa hiki kitabu ambacho anasema maisha yake yote ilikuwa giza, Wayahudi walikuwa wanafanya vizuri, maisha yao inaendelea, wakachukuliwa wakapelekwa kwa kambi. Sasa ikakuwa Mungu ambaye amekuwa Mungu wa Wayahudi tangu mwanzo, historia yote ya Waisraeli na wakina Abrahamu na nini, that was a defining moment ya kujiuliza, hii jina yenye tumebeba the Jews, Wayahudi mpaka saa hii huko Israeli bado wako, na tukiambiwa wanapigana na Hamas huwa tunakumbushana ni kwa sababu ya maisha ambayo walipitia, na wamesema liwe liwalo, mtu yote akijaribu kuattack hata kama ni wachache, they are going to fight. So Palestina wakijaribu kwenda huko, they can be sure there will be a fight. That one they can be sure. Na ndio maana vita inaendelea. Anyway, Yaka alisema kwa sababu ya hiyo giza yenye alikuwa pale, swali ambalo lilikuwa la msingi kwa maisha yake ilikuwa wapi Mungu? Mungu wetu ako wapi? Very central question. Alijiuliza yeye na wengine wakiwa huko. Lakini anasema sauti ambaye hajui ilitoka wapi ilimwambia niko hapa na nyinyi. Kwa hiyo kitabu anatuandikia just to encourage us. Alisikia sauti ikimwambia niko hapa na nyinyi. Wakati mnateseka, wakati mnauawa, wakati mnateswa, wakati nini inafanyika, mimi Mungu wenu niko hapa na nyinyi. And he could not even believe that kind of voice kwa shida ndani kama hiyo. Na anasema na read story nyingine ya mtoto mdogo ambaye aliwekwa kwa muti kwa vile walikuwa wanafanya experiment, wanaua watu vile wangependa kuona tu vile watu wanakufa. So chukue kama mtoto tunge kwa muti, alafu weka hapo juu kama bendera, watu wanaona. Na alijipata akiwa na hii hasira ya kutaka kufanya kitu lakini hawezi.
Na akajiuliza, Mungu ako wapi huyu mtoto anapoteseka kwa hii muti hapa saa hii? Lakini anasema the same voice ilirudi ikamwambia, niko hapo kwa hiyo muti ama kwa hiyo, hata tukitumia jina msalaba, na huyo mtoto niko pale. Very difficult ku understand, very difficult kuelewa, lakini anasema hayo maneno yalimpatia sababu ya kuvumilia, na hatimaye he was one of the survivors. They are just called survivors. Kwa vile vile umepona haujui, vile maisha yake imetoka haujui, watu wameuawa ukiona, umeona mateso umepitia, so you are really survivor. We as Christians, we don't want to call ourselves survivors, hata kama tunapitia maisha ambayo tunapigwa huku na huku, kwa sababu we know we are conquerors. Sisi tunajua ya kuwa tukiwa na Kristo upande wetu, sisi ni washindi. Tukiwa tumejua Mungu ni nani katika maisha yetu, sisi ni washindi. Tunapigana vita ambavyo tunajua already sisi ni washindi. We are not worried and we are not going there in a doubt. Sisi tumetoa mguu yetu upande huu mwingine, tumesimama huko ambapo yafaa tusimame. Yaani tunasemanga tumesimama imara. So haijalishi nini inakuja, we are more confident than the generation Z, si ndio? At least kwa maisha yetu kama Wakristo. Ama at least we are called to be like that. So nini itokee, nini itokee, tunasema you come, come baby come, then we meet. The fight that we are fighting is always a spiritual fight. Na ndio maana tunapokuja hata katika Injili tunajiuliza kuwa where is the really fight? Ni mawimbi ambayo iko nje ambayo inapika hii shetri ama hii bota ambayo Kristo ako na wanafunzi, na jibu inaweza kuwa it is not that. What is very, I mean, kila ambacho yafaa wanafunzi wapikane nacho kabisa ni kile tunasema ni hofu iliyo ndani yao. Na ndio maana Kristo atasema tu, the only question awauliza, mbona mna hofu? Imani iko wapi? Ama imani yenu iko wapi? This is chapter 4 of Mark. From chapter 1 mpaka chapter 3, it is full of miracles performed by Christ. Haiko kama the other chapters, Luke na Matthew na nini wanatuambia kuhusu Kristo na ubatizo na nini na nini, wakitumia the first three chapters. Lakini Mark anatumia the first three chapters kutuambia Kristo alifanya miujiza mingi ya kuponya watu wa mapepo na nini na nini. Hata mapepo yenyewe yakasema huyu ni nani? Mapepo yakauliza hiyo swali. Sasa ndio wanafunzi wanauliza, lakini mapepo yalishauliza, tunajua wewe ni nani? Wewe ni Kristo. Akawakataza wasiongee. And the last chapter sasa ndiye ameweka wanafunzi wake wote pamoja 12 amewachagua in chapter 3. Sasa anawafundisha kazi. Amefanya na ametoa mfano wa mpanzi ambao tumesoma last time, wa mpanzi alafu na ile mbegu na nini, na akawaambia nyinyi muko na uwezo wa kuelewa. Nyinyi hamuko kama wale watu wengine. Sasa ako nao peke yao kwa maji na wako kwa giza na ni usiku na yote inatokea. Shida iko wapi? Sio mawimbi yenye iko nje. Shida ni hofu yenye iko ndani. Again, allow me to quote this young lady which I'm saying. Yeah, I was quoting her when she was being arrested, was it last Wednesday ama nini, mwanzo wa maandamano. Alisema, we are here now to fight for that which is ours. Whatever it means, at least in our own situation, we are not going there. But I just wanted to quote the words she said, this is the time for us to stand, for when we lose our fear, they will lose their power. So I'm just quoting those words kutoka kwake, lakini nikitaka tuilete kwa context yetu sisi wenyewe. Kristo anatuambia kama Wakristo hatufai kuwa na uoga, sababu wakati tunakuwa na uoga ndio shetani anapata nafasi ya kutufinya, ya kutusonga. Lakini wakati tunaonyesha kuwa sisi hakuna uoga ndani yetu, hapo ndio shetani naye anatupatia nafasi. Na sisi nguvu yetu tunatoa wapi? Kwake Kristo, kwa chakula cha uzima ambacho tunapokea, kwa maneno yake Kristo. Anatuambia yeye ako nasi leo, kesho na siku zote, hadi mwisho wa dahari. Hakuna kile ambacho kitatusonga, hakuna kile ambacho kitatutisha. Hayo ni maisha ambayo Kristo anatuambia, hayo ni mambo ambayo Kristo anatutia nayo moyo, tuwe watu ambao wako without fear in our life as far as facing Challenges is concerned, kwa sababu Mungu ako upande wetu. Nasema huwa natuuliza, Mungu akiwa upande wetu ni nini inaweza tupinga? Ni Romans chapter 8. Paul atatuuliza, kama Mungu ako upande wetu, kama tunaye Mungu, ni nini basi kinaweza kutupinga? Alafu Paulo atapeana jibu, hakuna. Na atasema ni vita? Hapana. Ni njaa? Hapana. Ni mawimbi? Hapana. Ni nini? Hapana. Alafu atakamilisha, kwa sababu we are conquerors in all this. Sababu sisi tukiwa na Mungu ni washindi. Na haya masomo ya siku ya leo tuyasome with that in mind, that Kristo angependa sisi tuwe washindi upande wetu. Kristo angependa waone kuwa tumeshindwa, kwa sababu Mudavadi was saying the other day, if the finance bill is defeated in parliament, it's a defeat to the government. It's a vote of no confidence to the government. As in the same way, wakati tunaacha haya mambo madogo madogo yatutisha na yafanye nini ama yatushinde, tumie tu hiyo lugha, that is a defeat kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tunaonyesha kuwa shetani ako na nguvu kuliko Mungu. Lakini sisi tuko na masikwembe, sisi tuko na Yesu, sisi tuko na nini? Kwa sababu Mungu ako upande wetu, we can stand strong and we can fight and we are going to win. So Kristo anaambia wanafunzi wake, kile yafaa mfanye peke yake ni kuondoa uoga, hakuna kitu kingine. Na hiyo uoga nini inaitoa? Ni mimi. Yaani kujua tu mimi niko na nyinyi. That is enough for you to be settled, for you to be at peace. So what gives us peace? Sisi kama Wakristo wakati huu, our peace lies only in the recognition of Christ being with us. Kila wakati tunatumia mfano wa mtoto kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Na tunatumia mfano wa kusema wakati mtoto anajua amebebwa na mama na ako kwa mikono ya mama, have you ever seen anything ikitisha huyo mtoto? Na kwa wale ambao tumekuwa na watoto wengi wetu hapa tunajua nothing, kwa sababu anajuanga tu mama akiwa ama baba akiwa, hiyo vita ni yao. Kama mtu anataka kujua ni yeye ndiye atanikinga. Kama nini inafanyika. So hata ukiwa na mtoto na unapitia kwa hiyo mambo ya tia kazi inafanyika na nini inafanyika, I can assure you, yeye atakuwa ni kama hata hajui nini inafanyika. Wewe unakimbia nini? Ama hata kama unakimbia hajui. Why her peace ama the peace ya huyu mtoto lies in the fact that niko kwa mikono ya mama. So haijalishi what happens. So I'm repeating this story of tunasemanga the footprint. It's a common story ambayo ni the footprint, na kwa vile it's an anonymous story hawajaijua ilitoka wapi. Lakini story ambayo inatuambia huyu mtu ambaye aliona ni kama maisha yake ilikuwa na shida mingi akiwa anaishi, labda ni wewe ama ni mimi wakati huu. Alifika mbinguni na alisema lazima niulize Mungu, mbona uliniahidi kuwa maisha yangu itakuwa mazuri nikikupenda ama nikiwa wako, nikibatizwa, nikiwa Mkristo, na maisha yangu imekuwa ya shida kila wakati? Na Mwenyezi Mungu alimwambia, hebu tuone sinema yako kidogo. Kuna wakati tulikuwa tunafanyanga kitabu kingine shuleni kinaitwa Kisiki ama Visiki, kwa Kiswahili fasihi na mambo kama hayo. Story about maisha ya watu wameishi wenyewe wamejipotosha, alafu wanaanza kulaumu Mungu. So wanapoenda mbinguni, Mungu anasema hebu tucheze picha yenu tuone makosa ilikuwa wapi. Alafu wanapoiona wenyewe wanatambua, oh, ni sisi tulisahau ile ilifaa tuishi. So makosa ilikuwa yetu. So picha kama hiyo Mungu alisema aje nikuchezee ukaone. Na alipomchezea akaona kweli kuna wakati maisha yake alipoteza mpendwa wake. Katika maisha yake kuna wakati alikuwa mgonjwa kabisa, karibu akufe. Katika maisha yake kuna wakati watu walimtoroka kama nini, kama hana kitu akaji. So akaona kweli imekuwa na shida hapa na pale. Na akaambia Mungu, unaona hii maisha yangu wakati ilikuwa hapa niliona uliniacha. Hii wakati maisha yangu ilikuwa hivi niliona uliniacha. Niliona uliniacha. So Mungu akamuuliza, mbona unasema nilikuacha? Na akasema maisha ilikuwa ngumu kabisa. Na ndio Mungu akamwambia, sasa wache nikupatie ukweli wa mambo. Maisha yako ilikuwanga mzuri, mbaya, ama ngumu na rahisi. Hiyo nafahamu. Anytime maisha yako ilikuwa ngumu, mimi kama Mungu wako nilifahamu hiyo. Na ndio nikakubeba wakati maisha ilikuwa ngumu, nikakuweka chini wakati maisha ilikuwa sawa. Na ndio maana it's a story called of the footprint. Sababu inasemanga ilikuwa inaonyeshanga 4 2 2 4 2, yani 4 footprints, miguu miwili Yake na miguu miwili ya Mungu yamejichora. Akifika mahali kuna miguu mbili peke yake, so ajui ni ya nani. Hapo pengine miguu miwili yake mbili ya Mungu, anajua sisi tuko wote wawili. Mungu akamwambia the four footprints ni wewe na mimi tukitembea side by side. Wakati maisha ilikuwa ngumu, mimi nilikubeba so that the two footprints zenye unaona ni zangu mimi kama Mungu baba yako ama mzazi wako. Niliyekubeba nikupitisha hapo kwanza, ndio nikakuweka chini wakati ulikuwa unaweza tembea. Na hiyo ndio maisha yetu kama Wakristo ama kama binadamu. Mungu anatembea nasi kila wakati, na penye hatuwezi, yeye mwenyewe anatupitisha hapo. So masomo yetu ya leo yanatuambia hata kama tunapita kwa gharika, tunapita kwa mto ambao unasumbuliwa na maji, we have no reason for fear, for he is with us. Ilikuwa maisha ya Ayubu, tumesoma, imeenda hivyo. Yenye tumesoma tena kwa Injili ni maisha ya Kristo na wanafunzi yake, imeenda hivyo. Yenye imebaki ni yangu mimi na wewe ambao tunaishi. Yetu itakuwa namna gani? Shall we also tutaishi na hofu ama tutaishi kwa imani? Sasa hiyo ni swali yetu ya kujiuliza wakati huu. Ours, God as the Father always gives us time and chance to prove that we have faith. Na mzee mmoja alikuwa na watoto wake wawili. Hii ni ya mwisho kabisa tunapomalizia kabisa, kitu ya kutafakari. Hawa watoto wake wawili walikuwa a little bit lazy, can call them lazy. Na mzee alikuwa na mali kiasi ya kumfikisha penye anaenda. Na kila wakati alipojaribu kuambia, jaribu mfanye bidii, hawakuwa wanamsikiliza. Hawa vijana kila wakati wanafanya nini yao, niishi maisha yao wakijua si kesho iko. Mzee akafika mahali akasema, Waswahili walituambia asiyefunzwa na mamaye ama na babaye huwa anafunzwa na ulimwengu. Sasa mimi nimefanya yangu kama babaye ama baba yao, waje wafunzwe na ulimwengu. So akafanya nini? Akauza kila kitu alichokuwa nacho, akapeana ama akatumia hiyo pesa labda kupeana kwa charity homes, watu wa nyumba za huruma ndio watumie, ikaisha hivyo. Lakini akabaki na ile ya kutumia, maisha ikiendea, na nyumba mzuri imejenga, na vijana wako pia na nyumba yao pale mzee aliwajengea. Mzee kabla ya kufa aliwaita akawaambia, sina chochote ambacho nimeweka mahali popote, yaani sina pesa yote mahali, lakini there is a big treasure. Kuna kitu ya thamani kabisa ambacho nimeficha kwa nyumba moja ya hizi, nimechimbia chini, sikumbuki ni gani, sijui ni ile nyumba mnaishi ama ni hii nyumba naishi, lakini najua kuwa nimechimbia mahali. Hiyo ni ya thamani kabisa. Tukiuza tunaweza ishi maisha yetu miaka yetu yote, ama mkiuza mtaishi maisha yenu miaka yenu yote. Ni juu yenu kuipata, muuze, alafu basi nyinyi mtaishi maisha mazuri. Lakini mimi yangu imeisha, naenda kukufa na pia hakuna kitu. Akaonyesha, wanaitanga statement yake ya bank, si mnaona hakuna kitu, imetoka jana, mnaona wenyewe hakuna. So vijana wakakuwa convinced hakuna, lakini wakakuwa very happy. Hii yenye iko kwa nyumba ndio tutafanya nini? Tutatumia. Wakakuwa hata wanaomba mzee akufe kwa sababu kuna nini? Kuna mali mingi. Baadaye mzee alikufa, kamfanyia mazishi, wakamzika. Tukuwa na mama wakati huo alikuwa alishakufa. Watoto the following day wakaanza kuulizana, tutapataje ile mahali ambayo baba alisema iko pale? Automatically wakaitana na watu wenye watawasaidia, wakaanza kuchimbua nyumba, wakibomoa. Bomoa upande huu, wanachimba chini, hawajapata, mpaka huku kwingine hawajapata, yote ikaanguka chini. Kasema labda ni hii yetu yenye tunaishi, lakini tuliambiwa ni pesa mingi, tunaweza jenga ingine. Wakaanza tena na bomoa, wanaangalia chini, hawajapata. Kaangalia nini, hawajapata. Wakaenda mpaka nyumba yote ikaanguka chini. Lakini uzuri, kwa kona fulani ya hiyo nyumba mzee alikuwa amechimba, na kweli kuna box pale chini, very beautiful box, imefunikwa vizuri. Wakasema ndio hii tumepata. So wakatoa box yao wakaweka kando, wakapea watu wenye walikuwa wamewasaidia kubomoa nyumba what is theirs, their due, ama kuwalipa hao, wakaenda. Ndio wabaki wakijiuliza tutafanyaje sasa. Wakati walifungua hiyo box, walipata ndani hakuna kitu, ni karatasi tu mzee alikuwa ameandika In very clear words ya kusoma tu wenyewe wakasoma, imeandikwa inasema, sasa mmebomoa nyumba zenye mimi nilijenga, jengeni zenu kama nyinyi ni wanaume. Yeah. So tunasema katika maisha yetu wakati huu, it is not us to question what would I have done ningekuwa Ayubu wakati huo, ningefanya nini ningekuwa mmoja wa mitume na Kristo katika hiyo boti wakati huu. Saa hii tunajiuliza, it is our turn. It is us now to build our own faith. It's now us to show that we understand what faith means in our life and what it can do for us. Ni wakati wa sisi kusimama kwa imani ambayo tumepewa na mitume, tumepewa na Kristo, na kwa hiyo tumejenga msingi wa maisha yetu. Na kwa hiyo imani, we chase away fear, for when we chase away fear, then we say Satan loses power. Hiyo ndio my parting point kwetu siku ya leo, na kusema tuweke matumaini yetu na imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, na hata tuacha siku hata moja. Tumsifu Yesu Kristo. Kila tunapobatizwa, kabla ya kubatizwa huwa tunaulizwa tukiri imani yetu kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndio tuingie katika familia ya Wakristo. Na kila wakati tunapokusanyika sasa kama familia ya Wakristo, tunafurahi kuomba na kukiri tena hiyo imani tunaposema tunasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu wahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Kwa matumaini makubwa na imani kubwa, tulete sala zetu mbele yake Mwenyezi Mungu.
Tuombee kanisa. Mungu Baba Mwenyezi, twakushukuru kwa kanisa letu Katoliki, twakushukuru kwa ulinzi ambayo umetupa na umetuonyesha. Tuombea viongozi wetu wa kanisa, tukianzia na Pope Francis, makardinali, maaskofu, mapadri, masista na walei wote. Tuomba pia mfalme wa ajabu wajazie na roho yako ya upendo, wajalie, uongoze pia, uwajaze imani, ili wanapoeneza neno lako wazidi kulieneza katika nguvu yako. Tuombea sisi pia kama Wakristo, Wacha tutaweza kuwa na imani ambayo itokayo kwako. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombea familia. Mungu Baba Mwenyezi, twaleta familia zote mikononi mwako. Uzidi kubariki familia zote na ulinde familia zote zenye zimeathiriwa na mafuriko na ziweze kuishi kwa amani. E Bwana.
Prayer for our country. Oh Lord, we thank you for our country, Kenya. We ask you to give our country peace, love, and unity. We pray for our leaders. You give them the strength and wisdom to lead our country, Kenya. E Bwana, twakuomba.
Prayer for the sick. Almighty God, I come before you, committing the sick people into your hands, those in hospitals and those at homes. May you please remember them and grant them the gift of good health. And to the doctors, nurses, and the people taking care of them, fill them with your love and mercy. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya mwaka wa katekisi. Ee Mungu, na kupata siku zote kufunza na kuiongoza na kanisa lako takatifu na kupata kuyaishi na kuyatekeleza maishani mwetu hadi tuupate uzima wa milele wako mbinguni. Tunakuomba uzidi kumbariki kila mmoja wetu kwa mapaji ya Roho wako Mtakatifu tunapojibidisha kuishi kikamilifu kwa Kristo. Wajalie wote ambao bado hawajaisikia Injili neema ya kukujua, kukupenda na kukutumikia katika kweli na haki siku zote za maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Bwana, twakuomba. Sala ya ukarimu kwa Mungu.
Ee Mungu, miguu yangu imesimama madhabahuni mwako nikiwa na shukrani kuu moyoni mwangu kwa ulinzi wako na mema ambayo umetenda maishani mwangu. Wewe ndiye tegemeo langu katika kila jambo. Naomba unipe moyo wa bidii kuhudhuria ibada zote katika hekalu hili unapoishi na kutoa baraka za kipekee. Nijalie moyo wa ukarimu ili niweze kutimiza wajibu wangu kwako na kwa kanisa lako. Naahidi kufanya yote kwa uaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amin.
Endelea kuomba pia kwa ajili ya mama yetu Janet Mutegi, Mwenyezi Mungu amjalie nafuu ya haraka. Pamoja na nia zote tulizoweka mbele ya Mwenyezi Mungu na zilizo katika mioyo yetu, tunaunganisha na sala ya mama yetu mpendwa, mama wa imani, tunaposema Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Haya yote tuliyoomba ni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu.
Bwana, tunakuomba uipokee dhabihu ya kutupatanisha nawe na kukusifu, na utujalie kwamba tukisha kutakaswa kwa njia yake tupate kukupendeza kwa upendo kwa mioyo yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Mshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, ni tendo la kufana na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana yeye kwa kuzaliwa kwake alitengeneza upya ubinadamu wetu uliochakaa, na kwa kuteswa alifuta kabisa dhambi zetu. Kwa kufufuka katika wafu ametupatia njia ya uzima wa milele, na kwa kupaa huko kwako, ee Mungu Baba, ameyafungua malango ya mbinguni. Na kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu wote tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, nakuomba utakasifuse vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula alitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe hiki cha wokovu, na kushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, likamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu John Oballa, wakleri wote na taifa lako lote takatifu. Wakumbuke na ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Tuombea roho ya marehemu Father Tom King na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele, kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima na utukufu wote daima Msaada wako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, na upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele.
Amen.
Na amani ya Bwana daima iwe nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Takiani ishara ya amani.
Mwana kondoo wa Mungu.
Tazameni Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu tulialikwa kwa hii karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Sala kando ya kulia.
E Bwana, nikakupokee, E Bwana, kwani wewe ndiwe uzima.
E Bwana, nikakupokee, E Bwana, kwani wewe ndiwe uzima.
Sala ya Mtakatifu Ignasio.
Damu ya Kristo itakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo ichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, usikilize, katika matata yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako milele na milele. Amina.
Kuiombea parokia yetu. Ee Bwana Yesu Kristu, ndiwe kichwa cha kanisa lako hapa kwetu. Kwa matumaini tunakuomba kwa ajili ya waamini wote wa parokia yetu. Uwalinde wote walio nyumbani na ugenini.
Usikilize maombi yetu.
Uwaongoze wenye furaha na wenye huzuni.
Usikilize maombi yetu.
Uwasaidie wenye afya na wagonjwa.
Usikilize maombi yetu.
Uwavute watu wema na wenye bidii.
Usikilize maombi yetu.
Uwaimarishe wote walio dhaifu.
Usikilize maombi yetu.
Uwasimamishe walioanguka.
Usikilize maombi yetu.
Uwahimize wavivu na wazembe.
Usikilize maombi yetu.
Uwaonye walio katika hatari ya kupotea.
Usikilize maombi yetu.
Uwafariji wazima na wafu.
Usikilize maombi yetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Tunaomba haya kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, natoa nafsi yangu kwa ajili ya kondoo. Tuombe. E Bwana, umetufanya wapya kwa kutulisha mwili mtakatifu na damu azizi ya mwanao, na kuomba huruma yako ili hayo tunayoadhimisha mara nyingi kwa ibada yatupatie utimilifu wa ukombozi kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Karibuni katika matangazo yetu ya leo, ikiwa ni Jumapili ya 12 ya mwaka wa kanisa tarehe 23. Tunawashukuru wageni wote walioungana nasi kwa misa ya leo. Kwa msaada wote wageni wanaomba kufika kwenye ofisi ya parokia. Tunashukuru jumuiya zilizohudumu misa za leo. Mungu awabariki, na hasa tunashukuru jumuiya hii ya Karoli Lwanga kiongozwa na Mr. Njoroge na timu hapa. Naomba tuwapigie makofi mazuri. Zamu wiki ijayo ni kama ifuatavyo: Mtakatifu Yosefu Town katika misa ya kwanza, Mtakatifu Mary Immaculate katika misa ya pili, Mtakatifu Kizito katika misa ya tatu na Mtakatifu Anthony wa Padua katika misa ya nne. Tunawashukuru Wakristo wote kwa sadaka, matega na fungu la kumi. Mungu awabariki kwa ukarimu wenu. Tunaomba kuendelea kutoa ahadi zetu za mavuno kupitia kwa paybill ya kanisa 7053257 ama kwenye ofisi ya parokia. Jumapili ijayo tarehe 30 mwezi huu wa sita kutakuwa na mchango wa pili wa St. Peter Pence. Shirika la Mtakatifu Monica CWA watakuwa na mkutano wao wa kila mwezi leo baada ya misa ya pili kwenye ukumbi wa J Croning. Pia wanajulishwa kuwa mhudumu wa afya kutoka serikali kuu, National Government, atawatembelea na kuelimisha zaidi kuhusu huduma ya mpya ya afya SHIF. Wote wanaombwa kuhudhuria. Shirika la Mtakatifu Monica watakuwa na semina yao kusherehekea St. Maria Goretti Day Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 7 hapa kanisani kuanzia saa 3 kamili. Wote wanaomba kuhudhuria. Jumuiya ya Mtakatifu Peter wa Kiserian watakuwa na misa ya somo wao Jumamosi ya tarehe 29 mwezi huu wa 6 nyumbani mwa Bi Priscilla Naitera kuanzia saa 7 mchana. Jumuiya ya St. James na Elizabeth wanakaribishwa. CJPD watakuwa na mkutano wa kila mwezi Jumapili ijayo tarehe 30 mwezi huu wa 6 baada ya misa ya kwanza kwenye ukumbi wa Bishop Colin Davis. Baada ya misa ya pili wote wanakaribishwa. PMC wanatangaziwa kuwa kutakuwa na mazoezi ya field sharing kuanzia Jumatatu tarehe 26 hadi Ijumaa tarehe 28 hapa kanisani kuanzia saa 3 hadi saa 6:30. Wote wanaombwa kufika. Catholic Diocese of Ngong Promic Sacco wanawatangazia kuwa wako na mashamba kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi soma kwenye ubao wa matangazo ama fika kwenye ofisi zao. Ngong Catholic Parish Members Welfare Fund wanawatangazia wanachama wao kuwa watakuwa na Annual General Meeting AGM tarehe 29 mwezi huu wa 6 kule St. Joseph Primary and Junior School Academy Grounds Ngong kuanzia saa 3 asubuhi. Wote wanakaribishwa. Pia tunawarai wa Kristo. Wengine huwa wanauliza maji ya baraka iko pande gani? Ukija kanisani, ukija na chupa yako kidogo ama container yako, unaweza pata maji nje ama ndani, na unaweza kuitumia pale nyumbani, na ni ya maana sana Mkristo Mkatoliki kuwa na maji ya baraka. God is good. Maji ya baraka imebarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Na hakuna nguvu zinashinda hizo. Amen. Hata waganga kutoka Tanga hawezi maji ya baraka. Mungu ni mwema. Situmpigie Mungu wetu makofi mazuri. Leo mwisho tunamshukuru Reverend Father Francis Makuba Kwa kutuongoza katika misa za leo. Tunawatakia Wakristo wote mwaka wenye neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumwomba Mungu atujalie matamanio ya mioyo yetu na kutufanikisha kwenye mipango yetu yote. Basi kwa kumshukuru Father wetu, tutaweza kupiga makofi matatu. Akina mama wote na wasichana watasema thank you. Alafu tutaongeza mengine matatu, wababas na vijana na watasema very much. Father Francis amekuwa ni mgeni wetu na ni wa shirika la Mill Hill, na tunafurahia uwepo wake katika misa zote nne. Tufanye rehearsal, twende. Very much. Sasa tuweke nguvu zaidi. Hongera sana, makofi mazuri ya Father Francis. Hongera sana Father, na karibu tena na tena. Shukrani. Naweza kuambia wosia wako alafu tufungie na baraka.
Msifu Yesu Kristo. Sitaongezea lolote isipokuwa ile ya shukrani tu kwa makaribisho yenu hapa kwa hii parokia yetu na parokia yenu ya Mtakatifu Maria Kiserian. Mara yangu ya kwanza kuisherehekea ibada ya misa hapa, na vile nimesema nakaribishwa tena. Naomba nafasi ama Mungu atujalie nafasi nyingine tukashiriki tena pamoja. Guys, asanteni sana kwa sababu kila wakati pia huwa mnakaribisha hata wanafunzi wetu kuna formation center yetu ya Mill Hill wakikuja huku kwetu. Leo ni anniversary ya kwanza kabisa ya Father Njume Njume, naye alipata upadirisho wake last year. On a day kama ya leo 23rd of June. So tumtakie kila la heri popote alipo, anafanya utume wake kule Uganda. Mungu amuongoze pia kwa utumishi wake na kwa watu wake huko. So asanteni sana, nakukaribisheni na Mungu awabariki na tuwe wote na Jumapili njema. Wakati mwingine Mungu akipenda tutaonana tena. Always, as the CWA says, stand strong in faith and nothing will shake you. Bwana awe nanyi. Napende kuwabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na amani ya Kristo. Ibada ya misa imekwisha, na tuwe wote na Jumapili njema. Asante.